Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.
Yeah, bana, ukiniambia nikutajie couples ambazo ziko on hot right now kutoka hapa Tanzania lakini pia na East Africa, basi couple ya kwanza nitakwambia ni ya Zailisa pamoja na Haji Manara, lakini pia couple ya pili nitakutajia hii couple mpya ambayo inasumbua sasa hivi right now ya mtu mzima Harmonize pamoja na shemeji yetu Posh Queen. Lakini pia couple nyingine ambayo inasumbua sana this time nitakwambia na ya Meet Us. Bana, Meet Us ni bonge moja la couple pia ambalo lina trend sana katika ma TikTok huko, lakini pia katika mitandao ya kijamii yote. Bana, big news leo ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia story ambayo imezungumziwa sana leo na toka mwaka huu ulivyoanza, story inazidi kuwa hot kila siku, couple inazidi kuwa ya moto, ni couple ya mtu mzima Harmonize pamoja na Posh Queen. Bana, by the way, kila siku mambo hayaishi, mambo matamu hayaishi, mambo mazuri hayaishi, kwa sababu couple imekuwa design kama imekuwa verified sana na watu wameshairuhusu, wameshaipa baraka zote, kwa sababu imekuwa ni couple ambayo kiukweli imekuwa inafanya poa sana. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna posti ambazo ameziposti pale vile, lakini pia kuna caption nzuri nzuri ambazo ameziweka katika posti hiyo. Lakini pia kikubwa alichokionesha hapa ni kwamba anatarajia kufunga ndoa na mwanadada Posh Queen. Dang, bana, hii kitakuwa kitu kikubwa sana, lakini pia hii itakuwa ni kitu ya mfano sana kwa wasanii wengine, kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa sana kutoka Tanzania na East Africa na anatuwakilisha vizuri sana kwa Afrika. Lakini ukiangalia katika zile trending au stories zinazoendelea katika mitandao, watu wengi wamekuwa wakimuona Harmonize ni msanii ambaye anapenda by the way ku run out na dada na baadaye kuachana nao. Ukiangalia hata katika mahusiano yake yote yaliyopita nyuma, kipindi ana date na Kajala, kipindi ana date na kina Wolper back in the days huko kwenye 2017, lakini pia wakina Brian, wakina Sala walikuwa ni watu ambao wana date tu, wana hang out, baadaye wanakuja wana break up. Lakini this time pia tumeona hii couple imekuwa ipo serious sana, kwa sababu Harmonize mwenyewe ameweza kuverify kwamba Posh Queen amekuwa ni mwanamke kwake ambaye ni kama ndoto yake, lakini pia ni mwanamke ambaye kimsingi yeye mwenyewe amemappreciate na ameamua kukubaliana naye, that's why anaanza kutengeneza naye maisha. Ukipita katika Insta story yake amewashukuru wale wote ambao wanamuombea, lakini pia ameshukuru wale wote ambao wameheshimu hisia zake, lakini wale wote ambao wanamrespect mpenzi wake. So of course mambo yamekuwa mengi sana kuhusiana na hii couple mpya ambayo, lakini pia couple ambayo iko hot sana right now. Lakini kitu kikubwa alichokisema Harmonize ni kwamba yeye anaelekea kuwa kwenye maisha mazuri na maisha mapya ya ndoa. So tuendelee kusubiri, lakini pia tutaendelea kujuzana hapa. Lakini swala kubwa aliloliongea msanii Harmonize katika posti yake ni kwamba kwanza kabisa baada ya kuposti zile picha akiwa na mpenzi wake waki have a good time, wakienjoy chumbani, lakini pia ukiangalia ni moment fulani hivi za mahaba sana, na mahaba yamekolea sana katika hii couple of course. Sasa kwanza ameposti ameandika meet best friend forever, alafu akaja akatagi tarehe pale tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka huu 2024. It means kwamba kuna tukio kubwa ambalo litaenda kufanyika, hatujui itafanyika wapi, lakini as long as ameshatoa deadline ya tarehe kwamba hiyo ni tarehe ambayo itakuwa ni mahususi kwa ajili ya wawili hao wapendanao. By the way, ukiangalia ameposti pia, ameshow love, ameposti clip ya Haji Manara na Zailisa kipindi wanafunga ndoa na mambo kama hayo. So tusubiri mengi makubwa, tuendelee ku stay tuned. By the way, huu mwaka umekuwa baraka sana kwa wasanii wetu, lakini pia umekuwa ni mwaka ambao umeanza vizuri. By the way, tumeona Zailisa naye na Haji Manara ni couple yao ipo trending, washavalishana pete na still tunasubiri ndoa. Lakini pia Harmonize mwenyewe kashatangaza tarehe ya tukio la yeye na mpenzi wake huyu mpya Posh Queen. So we have to stay tuned, we have to appreciate the things ambazo wanavifanya wasanii wetu hawa bana. This is BinaTv, so make sure umesubscribe, lakini pia make sure umeturn on notification ili tuwe tunakujuza yale masuala yote mazuri ya kiburudani. I go by the name Bounce. Unaweza kunifollow hapo Instagram, natumia bounce_tz. Utakuwa umetisha sana. You gotta show some love.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.